Angalia kusema kwamba ni mimi nimetenda hiki, nimekosea hiki, ni ngumu fulani. Tunanyosha vidole vingi tu, yani wengine anasema kwamba ukinyosha kidole hivi kwa mwenzako, jue vingine vinakuonyesha wewe. Naona eh? Kawaida ndio hivi, ndio maana anasema kwamba baada ya kosa lile waliokosa wale baba zetu wale baba na mama wale Adamu na Eva, tukarithi dhambi ya asili hiyo ambayo tunayo, kutokuwa karibu na Mungu, kuasi, kujitegemea kwa kiburi, kujitosheleza katika maisha yetu, vinatuelemea sana katika ulimwengu wetu na katika maisha yetu ya kila siku. Sasa yule mwanamke ndiyo alikuwa wa kwanza kushawishiwa na nyoka, na mwanamke.